Ambao wamewaitisha ili tuweze kuzungumza. So leo tuliwaita ili tuzungumzie mambo mbili. Jambo la kwanza ni usalama, sécurité. Tunaelewana? Sécurité mchama yetu, mueneo zetu ambazo tumekwisha kukomboa ndiyo urgence. Tunaelewana? Kila mmoja awe ANR wa mwingine. Sema tutazungumzia mambo mawili. Jambo ya kwanza ni usalama. Usalama ndio priorité de priorité ya chama. Sababu kama tulikuya kufanya revolution ni kwa sababu mkongomani alikuwa anateseka siku nyingi. Kuteseka kwa mkongomani, il y avait le taux de chômage en RDC niko plus de 85%, alors que tuko muinchi tajiri. Unakutana soda wetu kupata kiato ni hatari. Unakutana wafanyakazi hawalipiwe. Unakutana ubaguzi ilikuwa ilishakuwa juu sana zaidi. Haiko vile wandugu. Sasa ilifale tuache Tshilombo aendelee kuharibisha hii nchi yetu. Tumwache arudie hapa. Asante sana. Ndio kwa maana afande wetu le General Sultani Makenga akaamua. Unayo wanaume wengi wakati wiko na kazi, anafika kwake wanampigia kachai kama mayonnaise, anaona ba fresh ya Goma, baturunga ba wapi, hawezake kwenda aache ile vizuri yote ambayo anaona, aende kupori aanze revolution. Lakini General Sultani Makenga alikuwa commandant secteur Musit Kivu, akaona namna gani wasoda hawako bien traité, akasema négatif, moi je commence le premier chemin. Tunaweza mshangilia sana na yowe mingi sana. So wakati alipoanza, alianza na silaha moya. Tshisekedi alikuwa na madrone na machar de combat na bazungu na ba FDLR na ba APCLS na ba Kabido ba Maimai wote na madawa zote za Bwene mulizileta mkazichana na ba FDLR na vitu gani mkavala makamba na vitu gani. Lakini Mungu, wakati mtu iko napigania ukweli na uhaki, ni sherti malaika wa Mungu wa kuwepo juu ya kukuchunga na kuona mambo unayopigania. Sasa kwa nini tulishika silaha? Ni kuleta mabadiliko. Tunaelewana? Jeshi yetu ni jeshi yenye discipline. Hautakutanaka na jeshi yetu ikunyang'anye telefoni. Tuko naelewana? Hautakutanaka na polisi ya kwetu ikusimamishe tele mawana wauti wapi okei wapi, vile viliendanga na Tshisekedi. Tuko naelewana? Kama unaenda tumika Birere au ulipata kakilaka Himbi au Ndosho au Mugunga, unakuya na migulu polepole, kutana na polisi, hapana kukimbia. Tunaelewana vizuri? Simama, jambo policier atakusalimia, unamwambia mie niko Wangangi Wangangi de na Turunga. Shefu wangu wa Turunga ni Sadiki, shefu wangu Wangangi de ni Charite, Wangangi Kasheve. Tunaelewana? Polisi kama ulikunya na kabute kako itakusindikiza mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaelewana? Tuliona kama polisi hata kama iko, tulikamata wa vijana wa moja wa moja ambao walikuja tukawaforme local defense.
Kazi yao ni kila village ni kufanya patrouille usiku. Hapana wale ba jeune vile vya zamani, o jeunesse talala nje, vile hatuvitaki. Tunaelewana? Tuko na local defense yetu, tulitoka informe, ilifanya formation sawa ya kisoda sawa ya polisi. Habana droit ya kunyang'anya mtu telefone, habana droit ya kupiga mtu fimbo. Tunaelewana? Tunaelewana? Kama wanaona mtu ni bandit, kama wanaona mtu ni bandit, wanamkamata polepole, wanamfikisha ku polisi. Polisi ndiyo inafuatilia. Kama haiko bandit wanamuacha, kama ni bandit ya prison ya Munza ndio ichafunguliwa. Tuko pamoja? Bale ba local defense bapita hapa mbele mubaone. Benyi balitoka ku formation ni ba hapa kwenu. Bapita hapa. Tafuta kila mtu yeyote, uwe mama uwe baba, usalama unahusika nayo. Tunaelewana ndugu? Usalama ni ya kila mtu. Jinsi unalamukaka unaenda tafuta vya kukula, hakikisha unalala na unayua jirani yako anafanya kazi gani, ni nani, unajua nyumba kumi wako, notable wako, chef de village, chef de groupement na mwami wako, mpaka kwa ngazi zote. Tunaelewana? Wa vijana tuache fujo huko. Usalama ni ya kila mtu. Hakikisha umeona mtu ambaye haujue. Local defense iko hapo, polisi iko pale, jeshi iko pale, ili usalama ufae nini? Urudie. Tukenasa bandit, we haukuweza kumutaya, utaadhibiwa vile vile kama huyo bandit. Wa mama, mama ni mwanga, ni chumvi ya dunia, ni vyote kabisa. Tusaidiane, tunaelewana? Wamama kupana habari. Wamama muko wengi kushinda wa baba. Kama mnapenda tupate amani, mtaleta amani. Tunaelewana? Wamama tuko pamoja? Wa baba, ile gouvernement ya kupiga wamama mubunyumba vile vinakataziwa sana. Tukenasa mwanaume mwenye alipiga bibi yake, naye tutamupiga zile fimbo zenye alipiga nani? Tunaelewana? Tunaelewana wa baba? Ile mambo ya kupiga bibi munyumba hapana kabisa. Tuelewane wa ndugu. Mbona wa baba wanasirika? Wa mama pia. Matambi tukakuta wa mama ilishaenea saa 2 biko na masapilo na makargazo balishalewa. Wamama ndani ya unyumba ni mapendo, ni amani. Tunaelewana? Kila magharibi kuwa na muda ya kuikala na watoto, muzungumuze. Muzungumuze mambo ya amani. Hauwezi enda pana amani nje na mwako kuko moto, kuko na lungula. Amani inaanzia wapi? Kunyumba. Tunaelewana? Amani inaanzia kunyumba. Ubaguzi wa makabila. Muchama hamna Mutusi, hamna Munyanga, hamna Muhutu, sisi wote ni Wakongo. Kule nyuma watu iko natusikia. Sisi wote ni wanani? Oh, sie tuko babiana babuene, oh, sie tuko bajene bawapi, oh, Kianda ira, oh, communauté Hutu, oh, Bushenge bwa Bahunde, oh, Bakale Bahavu. Tunakunasa muile kosa ni kukuadhibu sawa FDLR. Tunaelewana? Njo kosa ya kwanza ya mubaya mu M23, kosa ya ubaguzi. Kama mutu anatoka Butembo anapenda enda churuza Bukavu, wa Bukavu anaenda Masisi, wa Masisi anaenda Rutshuru, wa Rutshuru Goma.
Mweneo zetu ni kutembea gisi una hakuna mata kwambia yo nani uti wapi oza nani, hapana. Tunaelewana? Kama unapenda enda fanya kazi Bukavu unaenda. Kama unapenda enda lima Kalehe unaenda. Wakalehe akipenda lima Kiseguro anaenda. Wakiseguro akipenda enda Miriki Luofu anaenda. Wa Miriki akipenda enda Alimbongo Kipese anaenda. Siye kwetu ile mabariere o wazao unafika hapa ni kwa Kabido, hapa ni APCLS, hapa ni Nyatura SMC. Vile vishaenda na nani? Vishaenda na nani? Okay. Sasa wa vijana tunafika kwa vijana wote wananiona sasa. Le futur de ce pays, ça nous appartient. Tunaelewana? Si muti ambayo utakonga kwa uzee unaipanda ukiwa kijana. Sasa wa vijana, weye inchi unafalia nini inchi ya itakuya kule kumasapilo, itakuya kupale kumangula. Wa vijana hamuone kama wengine haingelikuwaka wale ambao walijitoa kukuya kamata hapa Goma. Tuelewane wa vijana, wale ambao walijitoa kukuya kamata hapa Goma, kama tuko nasinzia sasa hapa wenyewe wanatoka Lubero na Beni watie mkono yulu. Ba Lubero na Beni. Baira wenyewe biko hapa watie mkono yulu. Sasa uone sawa wa vijana wa Beni na Butembo ambao ADF kila mara inachinja. Tuko naelewana? Wanawadanganya aseme bwa mai mai wako pale na FARDC. Lakini si kwa ukweli wameshindwa. Mambo ambayo inapitika Komanda, inapitika Lubero, sinaleta huzuni sana. Sasa we jeune, sasa unaikala hapo nasikia shangazi yako balisha muua pale Lubero ama Beni baada. Unatembea na pantalo barabara unasema uko mwanaume kabisa. Ule mjinga ADF hana mikono miwili sawa wewe. Wale wa FARDC ambao wameshindwa kuchunga hiyo masehemu hawana mikono miwili kama wewe. Sasa mnawazia hata tuende sasa hivi kanisa tupige ngoma, tucheze, tutingize viuno. Mnawaza kabisa kama hatureagire mbio mbio, si watu wataisha hapo? Sasa tuitike tu waishe, tukunye mandale vitaisha, tuende mubakamnyonge biishe, tuyambe saba mizilima biishe, tuombe shapula Bikira Maria biishe. Hii ndio muda, hii ndio muda wa vijana wakuje wakamate, wafunzwe, wakuwe jeshi professional, jeshi ya adabu ya akili ambayo inajua kugombana. Tunaelewana? Huko nyuma tunaelewana? Tukisha kuwa jeshi nyingi tutasukuma hao washenzi wa FARDC, tunawapika, wanatoka Lubero Centre, wanatoka Musienene, tunaingia Butembo, tunawafukuza, tunaenda Tibeni. Kwa mfano tulete nini usalama wale wa ndugu wenye wandugu wa Beni na Butembo wanayua lima, wanayua churuza, lakini hawaende tena kwa mashamba. Sababu gani? ADF yuko hapo, FARDC mabariere ziko hapo, wa maimai wako hapo, wanakosa namna gani ya kuishi? Nani mwenye yuko tayari kusaidia ARC ili waende wasukule ile uchafu yenye iko Grand Nord? Nani mwenye yuko tayari? Sasa mimi nasema anza jiona we mwenyewe, hapana kuona hivi pembeni. Sababu Kongo itajengwa na nani? Lubero itagombolewa na nani? Uvira itagombolewa na nani? Maniema itagombolewa na nani? Haitagombolewa juu tulikunya rutuku, hapana. Ni kukuja unasaidiana na majeshi, unakuwa jeshi, wanakufunza, tunasonga mbele. Yengine, kama ulibebesha mimba mukartie, usikuye mjeshi yetu, usikimbie maproblemu. Kama uliiba maandale za watu mawenzo wa kugombana, usikuye. Chez nous on ne reçoit pas des indisciplinés. Tunaelewana?
Mimi naona na hapa ingine ndakusia wa vijana wa hapa, kwa nini hamnyolewe? Shefu kashevue na charité, hamna masalon de coiffure. Wao wote ni wa Koffi Olomide. Ni wa Fally Ipupa. Nye wote mko barasta, mko mashabani Nonda hapa. Sasa kama unashindwa nyolewa utaweza kurense kabisa. Mai ilishaenda. Si tunasema tangu tufike hapa tunajikaza kwenye kuko marobine mai siende. Wamama ni uongo tunasema? Tangu tufike hapa si moto ya umeme haiende sawa zamani. Tulileta ingine lake mpya basi si ni ile ile. Sasa kwa nini Chilombo alikuwa akikata maji kila saa? Sasa mnapenda ile maisha ya zamani irudie? Watu wa Ngangi A, Ngangi D na Turunga walikuwa akishuka asubuhi asubuhi kwenda leta maji kulak, wanakutana na wamaibobo wanawabaka. Ni kweli ni uongo? Mnapenda hiyo hali irudi tena? So sisi tunaenda kwengine kazi, tunaachia wakubwa viongozi wa province ambao wamekuja watawazungumzia. Najua vijana wa Turunga ni masujaa, wa Ngangi A ni masujaa, wa Ngangi D. Hapa najua tutapata hata wa vijana 50 au 100 ambao watakuja. Haiko kumakazo, roho ya Bwana na Bikira Maria na Muhammad na wengine atakutembelea, unakuja. Tunaelewana? Unakuja, tunasaidiana. Hapana kukimbia mimba ulibebesha mu quartier. Wewe sikia, kesho unatamani kuwa komanda wa Uvira. Hawezi penda kesho kuwa administrateur Uvira. Uende Manono. Hamutaki. Kurevenjo kureste. Aone kumiaka yangu ni kwa administrateur. Wakati mimi nakumbuka tulienda ku revolution tukaacha makazi zetu, watu walikuwa nasema drone itawamaliza, soko itawaua. Sasa mimi najiuliza sasa, mbona kila mara ku Facebook na ba Patrick Muyaya, ba Sylvain Ekenge wanasema tobeti bango tobomisa 50 M23, maintenant unasikia aseme bamekamata fasi. Sasa mimi najiuliza, ye sasa 50 maiti ndio zilienda tena kamata fasi? Balikuwa na jitapa o Nzibira ekweite tozana Nzibira. Mliona jana General wetu chargé des opérations de Rabbi ya Mungu alifanya meeting wapi? Nzibira. Hamkuviona jana? Sasa walikuwa wanafanya video wanadanganya, no lelo tozana Nzibira eza makambo ma media ba ennemi mukingali nafuata wale ba aventurier ba escroc. Mimi nasikia na Chilombo alienda kule États-Unis, akaenda na Denise Nyakeru akagombana na ministre wa jeunesse, wakapigania motele asema na pia bwana. Unaona ni mambo ya haya. So nchi yetu revolution yetu inapenda irudishe hii nchi kwa ile nafasi yenye Mobutu alikuwa anaongoza hii nchi. Wakati ulikuwa unafikaka Rwanda, Uganda, Kenya, Zimbabwe, Angola, unasema ngana zaza irwa, kila mtu alikuwa anakupigiaka nini? Lusaku. Mele ukisema uko Kongole batakuzomea ondirudi jinyamba. Ndio kwa maana tunafanya hii revolution. Wa vijana tunaelewana? Tunapenda na sisi tuko na nchi yenye tuko na kakura, tuko na barabara, tuko na watu unafanya kakazi upokee vitu vyote vikue kumstari. Hapana kukua muinchi yenye iko sawa matope matope, president anashinda kiko na kunywa mashawarma, machivas, mabulaya, mawapi na kufanya bubandi. Ushaona nchi gani kwenye president anapatia bizu bibi yake mstari? Si ni Mkongo tu. Si vinaleta haya? Ushaona wapi kwenye president? Mshaona wapi kwenye president wa Rwanda iko na kula mu restaurant na mfilme? Basi yeye hasikiake njana. So na wasii wa ndugu, turudishe hii sura ya hii nchi pamoja. Zamani ulikuwa naendaga Butembo, Mnanda anatoka Butembo, anakuya chora kawa yake, anaivukisha salama. Mtusi anakuwa na ng'ombe zake, anaenda Buleusa, Bunyatenge, anaenda nafasi yote pita Kongo.
Maisha ilikuwa bien. Mtu akukuwa na yua huyu ni Mtusi, huyu ni Munande, huyu ni Murega, huyu na tulikuwa na vijua vile. Na sasa depuis tubijue vile tufaliaka nini? Nani mwenye alishanenepa jua alijuaga kabila mwingine? Inchi tu ya kurunguza vipine mu barabara tu bajene bakatoi abo ni ba expert des Nations Unies mu ile domaine. Na babu ene pale. Sie mwile mzaa kwetu hapana. Sie tuko na besoin wa vijana wa kutumika. Hapana kulamkia mumangula kama kuna 5000 francs piga ndazi, fanya chapati, piga bijunde, uzisha kainite, me mwanaume umugabo na kazi. Mwanaume ni kazi. Saba napika kwa bibi yako jambo mama papa iko wapi? Nereo baba alienda mkazi. Ule ndio mwanaume. Kama ni ya kuvide toilette, kama ni kuchimbula wese, kama ni kuzisha bijunde, kama ni kuuzisha chapati, ule ndio mwanaume. Tunaelewana? Mwanaume iko kuarifile na kuacha yeye. Sawa. So hata nipatie province na.
Haraka haraka viongozi wako na programu nyingine na si timu nyingine tu. Tumefika hapa ni kuwapigia merci sababu jeunesse ya Nyiragongo ilijitoa kusudi usalama wa Nyiragongo ukuwe chenye iko leo, na non seulement kupana usalama hapa Nyiragongo, jeunesse Nyiragongo inaenda na kupana usalama nafasi zingine, ikuwe Bukavu, ikuwe Masisi na mahali pengine. Jeunesse Nyiragongo ilisimama juu ipane usalama fasi kwenye haiko kwao. Kwa hiyo mujipigie vigelegele sana kabisa, mko mashujaa. Ya kufuata, tunasi vijana wa Nyiragongo, tunajua muko batu wenye wako na utu humanisme. Munasikia Beni depuis 2014 mpaka leo wanawachinja sa jinsi leta haikuwake. Tunajiulizaka ile communauté internationale yenye inasimamaka kwenye hakuna problème njo inaonekana, lakini kwenye uko problème inafichama. Njo maana tunasi vijana wa Nyiragongo, mwile humanisme yenu, tusimame pamoja, twende tulete usalama mu Grand Nord kwenye watu wanachinjiwa ondire kabisa na Tshilombo habisiki yake. Ndasi wakuu viongozi wenyewe wanaikala wasimame pour une minute de silence kwa mauaji ya ambayo inaendelea mu Grand Nord. Une minute de silence. Vijana wa Nyiragongo viva! Mwile humanisme yenu tunahitaji wajene ambao wanajitolea kusudi twende tusimamishe ile mauaji, kusudi twende osina Uvira, twende tuwatoshe mile problème zenye bako napitia kwa sasa. Kama kijana unajitolea, una 18 kupanda, tunakukaribisha hapa kabisa, upita hapa mbele tukuandike uende ufanye kazi ya taifa, sababu tuko nafanya hii wito ya vijana wasichana juu tungali hapa. Tukishaenda kuombola kule mu Grand Nord yote yote yote, hiyo opportunité tena haitapatikana hapa mu Turunga. Tunaita wa vijana, tunaita wadada ambao wanaona wanaweza simama pamoja na M23 kusudi kusimamisha ile mauaji. Karibu Kongo itajengwa na nani? Chama chetu, chama chetu, tulipinga Uvira. Karibu kwa vijana, karibu, karibu, karibu. Shangilia, M23, shangilia, shangilia, M23, shangilia. DJ, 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 DJ. Tusikilizane kwanza. Majengo viva!
Majengo viva! Jeunesse Majengo viva! Tunasema hivi, nyinyi vijana wa Majengo muko masujaa kwa kujitolea kwa nchi, na kama tunasemaka usalama, usalama ni sisi wenyewe ambao tutaileta. Hatutachunga mtu atoke mbali sio atuletee usalama. Hakika hakuna mwenye atatoka kule mbali sio atuletee usalama. Ndio maana tunasema vijana wa Turunga wa Ngangi A, Ngangi B, mupite hapa mbele kwa kwenda kwa jeshi, kwa kwenda kwa polisi na kadhalika. Tutawapokea na nchi itawaheshimu. Kuna vijana ambao wako tayari kukuja jiunga na sisi, wenye wako tayari wapite hapa mbele, na mwenye anasikia haya kupita mbele c'est normal. Huku kwa magari zenye ziko wazi na huku kwa nyingine utaingia polepole, ziko fumé, hakuna mwenye atakuona, tutaenda na wewe bila problème. Mais remarquez, sisi hatutaki wale wajene ambao walishamaliza makuku za watu kunyumba, walishamaliza vikwembe za mama kumakamba. Tuko na besoin ya ba jeune intellectuel ou bien huko intellectuel, mais uko jeune de bonne moralité, ukuna umri wa miaka 18 kupanda mpaka ku 35 njo maximum. Ukuye uko jeune mwenye uko conscient, uende na unajua unaenda jenga nchi yenu. Ni occasion yenu ya leo kukuya kujiunga ku AFC M23. Bajene ya Turunga bapandishe mikono, bapepe tuwaone, bapandishe mikono tuwaone. Huko muko nanisikia? Tunasikizana kule. Alors ni wakati yenu, karibu karibu vijana, karibu karibu vijana. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na nani vijana?
Itajengwa na sisi wenyewe.
Turunga itajengwa na nani vijana? Karibu karibu karibu. Nangangi itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe hiyo, na sisi wenyewe hiyo, na sisi wenyewe hiyo, na sisi wenyewe. Hapa kuna kijana alijitolea.
Chama chetu,
Nani wa pili?
chama chetu.
Nani kijana wa pili ambaye anasema anapenda jitolee kwa chama cha M23 kwa kujiunga kwenye jeshi? Hii ni opportunité yenyewe tumepatia Ngangi A, Ngangi B, sababu tuko naendelea na hatutaendelea kukua kuwaita makartie za kwenu. Itafika siku tutatia kistari, hatutakamata watu wengine. Alors hii ni wakati yenu, hii ni wakati yenu, tunaongoja kusudi mjiunge na jeshi M23. Kuna vijana, vijana mupo, vijana mupo, mikono mikono. Kanyange Fatshi Béton hakutupa amani, tukanyange Fatshi Béton hakutupa amani. Karibu karibu vijana, karibu karibu.
Tujiunge na AFC M23.
Turunga itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe,
Wajeni karibu wa baba, karibu sana sasa
na sisi wenyewe,
wasisikie haya, karibu sana.
na sisi wenyewe. Chama chetu kina nguvu sana. Karibu wajene, karibu wajene, karibu wajene.
Sawa, tunaenda, si ndio? Mimi ni Olivier, niko msanii wenu, si ndio? Si ndio? DJ,
Mikono, mikono.
mikono, mikono, mikono. AFC tunashinda vita, AFC Mungu anatupenda, AFC tutafika mbali, AFC mkombozi wetu. Mikono, mikono kwa nyuma.
DJ, DJ. Wapigie vigelegele wale mashehe ambao vigelegele, vigelegele hapa. DJ. Uko na miaka ngapi? Hapana, wewe rudia. Wewe mtakuwa makofi mkamata. Tunawaambia ni vizuri kupanda, wewe uko na pesa. Balale tuna mali wetu. Tunabaimiza tukimwambira mochipotolo no. Mubawire ni occasion tukabaha. Mukabengeramu munobwire. Ekindi kiro mukesha mukaandika amademande d'emploi yo ademerogo. Mukamuka bwa muti abandu baimerera bakabya baputu bakabya bakulu. Lelo sasa ni occasion bamabaha. Ukesha bya mukulu uti omuturunga kumbe mwapatikana mu majoro. Kumbe muturunga imwabya omukoloneli, kumbe mwabya mukapiteni omulietuna. Neryo ukesha bya mukulu utabingira mu kiputu. Ekiputu eke AFC M23 kinalero ku bandu bosi lino wamabya mu maso. Tunemuhimba amahopito awe bakali babaputu. Na herase yabala babaputu. Wamabengera mu kiputu wemabibya omundu oweleta omukali wawu amalulwala inyakire ku hospitali kwa muhima omuwala wawu kuta bana bawu bosi bakani bya prise en charge ne chama AFC M23. Niba mundu nowire ni occasion eyo tukabaha usoma mukajiplaindre muti abandu baomerera bakabya bakulu ebindi bihanda bikabyamo bakulu mobayetowa mobayo ku mafunzo babifunzwa neryo ebabya bakulu. Alors ndugu zangu les jeunes, uko mécanicien, tuko na magari zetu makamazi, tuko na garage kubwa. Uko mécanicien, acha kurove kuya, utamaliza mafunzo unakuwa déployé ku garage jo kuréparer makamazi na magari zetu. Uko chauffeur, lakini condition ni nini? Hauwezi tumika na jeshi yetu, kwani c'est une armée professionnelle. Hauwezi tumika na jeshi zetu kama hauko jeshi. Mafunzo ni moja na tunapenda jeshi ziheshimiane. Uko maçon, wakati uko najenga, Unakuwa superviseur wa maprojet zetu za kujenga makaa militaire, masomo za watoto wa soda, mahopitali wa soda. Inaomba unakuwa soda juu soda wengine wakuheshimia, basi wanakukokoa. Eske mnaona tena roulage wanampiga kwa makofi, wanamtia kwa mkofi kweli? Halikuwa tena. Vile nishakaenda na Tshisekedi. Leo warulaje wetu nao walipata mafunzo ni basoda. Ukatumika na basoda, sherti nawe uanje ukuwe soda. Endambi yenu. Ondio ko undi omunyumu haiko mo eboperi. Alors, ensemble dans l'unité, ndani ya umoja. Wa fille, wa jeune fille de 18 à 35 ans, na nyinyi mnahitajika. Vijana, ukakuwa ukabakia mnyumba uko na rêve. Utafanya kibandi, utakuwa na kunya rutuku, utavuta bangi, utaiba. Mena hii ni occasion. Na ukaiba, ukavuta bangi, tukakushika, unapata shida. Olie uingie mwile maerere jua kusema unakosa ya kufanya, unashinda huko unafanya madega mu quartier. C'est une occasion ya kuepuka hiyo majaribu. Ingia ndani ya jeshi, utaenda funzwa na tutakuhesabia kunombre ya simba za Sarambwe. Hii ni occasion. Alors vijana, tunawakaribisha tena. Asante. Mchape makofi mtoto wenu hapa Turunga. Asante sana. Tuna kiongozi mkubwa wa majeshi atajitambulisha yeye mwenyewe, ni afande Adolf. Tamkaribisha hapa mbele kwa hotuba kidogo. Alfred, voilà. Tamkaribisha hapa.
Ukaona mwenzako afurahi, manake uko na bunduki yenyewe na wewe. Eske tuko nasikilizana kweli? Jina ya sababu chaiko nasababisha nasema vile groupement Munigi muna 17 village, na maile 17 village niko naenda lamuka asubuhi, usalama huko ni 100%. Sasa wewe mwenyewe ufurahia hii usalama, manake kuna dega. Eske tunafurahia usalama kweli? Tunafurahia kule, tunafurahia usalama. Tunaweza chapa tena mikono tuone kama tunafurahia usalama. Asante sana wakuu viongozi kwa kuweza kufika ndani ya groupement Munigi. Tunapiga shukrani kwa jeshi letu, kwa polisi na kwa local defense, kazi ambayo wanafanya ndani ya mwingine, ndani ya groupement Munigi, kwa sababu naenda jikuta hakulie tena risasi, unaingia hakuna risasi, unakucha hakuna risasi, hakuna mwenye wako naingilia. Kwa hiyo tunaweza chapia jeshi letu mikono tena kwa kazi ambayo wanafanya. Population ya Ngangi A, Ngangi B na Turunga, ambacho nawaomba ni umoja tu. Umoja ni nini? Umoja ni nini? Kwenye kuko umoja hawezi ona jirani yako wanamuingilia na useme. Ukampenda utaweza kusema ili services ziweze kufika mbele ya wakati. Nikiwaza Turunga masiku zilizopita kulikuwa nalia kila siku masasi, kila siku masasi. Nikiwaza Ngangi te muko bashuhuda hapa, kulikuwa kishimu moya kilikuwa nazoea kuwa hapa. Population yenyewe naishi hapa, mlikuwa nalalamika usiku kama vile mchana juu ya mabandia. Haiko vile? Ni kweli ni bongo? Nadhani tukaendelea hivi kwa kuungana mkono, tutaenda kuwa nafanya mwaka moya, miaka mbili, na hakuna mwenyewe aishaingilia mnyumba yake. Kila mtu masiku za ziko mbele, tukaungana mkono, kila mtu nadhani atafanya projet yake. Hakuna mtu mwenye atakuwa na kusema kama leta zenye uko nazo Kwa sababu tulishapendana, tulishaungana mkono, maana tukachukiana, njo kwenye unaenda jikuta wabandia wanaingia, wamwizi wanaingia mwingine, kwa sababu ya chuki ambayo tuko nayo tunashindwa kuwa nasema. Nikizani hapa sasa hivi chef de village wa Ngangi Deiko hapa bali mswata kwake kunyumba, naye anaweza simama hapa. Chef de village wa Ngangi Day ambaye pale ni Don Bosco, ni neema ya Mungu kona aliponyoka kifo, aliponyoka kifo na watu wabaya wakaweza kusema waweze kumumalizia pale. Kwa neema ya Mungu, Mungu akamzungumzia, hakuweza kukua pale kwake, wakapiga swata. Ingawaje kama mko hapa unaweza kuwa na rafiki ya ule mtu mwenyewe alikuwa mwatake, iko namtumia message kila siku, mwambie hataweza. Sawa? Donc mwambie hataweza. Unaweza rudia. Kila mtu iko na pesa apate amani. Hakuna mwenye iko na pesa kila siku watu wako naingilia. Kuingilia nyumba. Nadhani tukaungana mkono kila kitu kitakuwa mzuri. Nadhani kila siku usiku kama vile mchana, service zetu hazilala usingizi, ziko natembea hapa Ngangi Tua. Kuko wabandia wenyewe walishambulia nyumba tatu masiku zilizopita, bakaita service zikafika kwa haraka na tukaweza bana bunduki mbili na mbandia mmoja. Ni kwa sababu mulifanya nini? Muliita. Ndio nikasema hivi, tukasikia jirani yako wamemwingilia, we jirani haukusema, manake na uko system. Ambia mwenzako uko desere wangu. Niko anele mnazaa ile anele, niko anele wako. Nadhani ile kitu tukaungana mkono mgrupe Munigi, tutapata usalama yenye itadumu. Nadhani nashukuru na karibu kwetu viongozi kwa kufika ndani ya grupe Munigi. Muendelee hivi na siku zingine itakuwa mzuri. Asante sana.
Mshangilie Msijana, ukuwe baba ukuwe mama, sécurité yako iko droit, ni droit yenu, haiko faveur, haiko opportunité, kwani mnapaswa ishi ndani ya ukimya, mnafanya kazi zenu vizuri, mnatumika, wamama wanafanya maaveke zao vizuri, marikirimba wanapokea pesa zao vizuri, kwani leo hii amani ambayo tunaweza respirer hizi masiku iko fruit ya sacrifice ya vijana wa maeneo mbalimbali ambao wanashikaza ili amani irudi. Zamani ulikuwa unapokea likirimba yako, wale wale wenye mlikuwa nao mule likirimba wanaenda ambia babandia asili wa mule fulani salipokea. Bali mlipatia chama hii. Chama iko déterminé usiku na mchana, wanaendelea kuwaza kama stabilité ya maeneo zetu itakuwa namna gani. Na amani mnaanza respirer, inaomba mnajiapproprier au donc mnakuwa pia msingi wa kujenga, kusaidiana kujenga. Amefika na anakuwa na agenda yenye iko surchargé, ndio maana tutampatia neno ata. Karibu sana mkuu kiongozi.
Eh? Okay. Chama chetu. Kuko wenye habi. Chama chetu kilifika Bukavu, kimefika Nzibira, tutaenda Uvira, kesho tuko Lubutu, Si pika pikuri chama chetu, chama chetu. Shangilia mapendo, shangilia, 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 M23, shangilia. Nyiragongo oye!
Okay, asante sana. Tutapiga Lubumbashi, kina nguvu sana. Tutapiga Butembo, kina nguvu sana. Tutapiga Bunia, kina nguvu sana. Tutapiga Kisangani, kina nguvu sana. Tutapiga Kinshasa. Shangilia, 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 shangilia.
Tuelewane ya ndugu, tuelewane. Kazi yao ni kufanya patrol usiku. O babandi wanakuja, o vitu gani, o village wanaingilia mtu au ni wakumabiro za village wanayua kwa kila mtu. Wakisikia tu hata panya ikipita, walifunzwa hiyo. Tunaelewana? Wanaita mbio mbio jeshi, wanaita polisi na kuya mbio mbio, wanaonyesha ile nafasi, jeshi inafanya kazi mbio mbio. Tunaelewana? Wa vijana mko tayari kuwasapoti? Wenye wiko tayari watie mkono yulu. Sawa. Unaweza imba pepo nafasi zote. Halo.